Funguo uko wapi?
Yaani nimezunguka huko kote ambako nimepita nilipokuwa nimekaa kwa washikaji kule, ufunguo sijauona.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Aniambia ufunguo uko wapi kabla sijakupiga vichwa.
Sasa mambo ya kukabana hivi tunakuwa tunazalilishana bana.
Wewe usiniambie kama hivyo, la sivyo twende unipeleke huko ulikopoteza ufunguo, twende.
Sasa mimi kuna washikaji watanicheka, mambo gani haya tunafanya lakini?
Twende sasa hivi. Twende.
Vipi tena? Mbona nje hapa?
Ndo nafika, nimekuta mlango umefungwa, nikaamua nikae hapa nasubiri.
Yaani lazima watakuwa nikaukwaju tu. Yaani nikaukwaju tu. Kwa sababu nimwacha hata dakika 5 bado. Nimeambia mimi namsingizia shangazi. Sasa hivi yani kaondoka ni kashapeka miguu yake kama bata rafiki yangu. Nasubiri arudi.
Kuna mwanangu mmoja ana jombo, mimi nitakuunganishia mwanangu, utapigia dai wako usiwaze yani. Nitakupambania mwanangu, usiwaze. Unasikia?
Oho. Hapa kishanuka.
Yaani leo utanionyesha ufunguo uko wapi? Si unasema ulikuja hapa? Una uhakika ulikaa hapa?
Ndio nilikuwa nimekaa hapa.
Una uhakika?
Sasa kwa nini nikudanganye sasa? Huku ni kuzalilishana huku.
Ah, hiki nini? Hiki nini? Muone kwanza mpumbavu mmoja.
Sema nini wanangu? Sio fresh wala nini. Yaani kumbe funguo mimi muda wote nahangaika nazunguka. Kumbe nyinyi mnajua kabisa funguo nyinyi ndio mko nayo. Ah, mnakonyezana eh? Fresh.
Yaani akirudi hapa nitaanzisha timbwili. Na timbwili nitakalo lianzisha. Atanijua kama mimi ni nani. Yaani itakuwa kama kipindi kile nilipomtandika makonde alafu ukaja ukagombelezea. Na sasa hivi sitaki uingilie ugomvi. Huu ugomvi wa ndugu. Oho.
Mtajua wenyewe, mimi hata nihusu, ninachotaka niingie ndani.
Umekaa mke wangu umechoka eh?
Unauliza majibu?
Haya shoga yangu, vipi? Funguo mlipata?
Sasa ningekuwa sijapata ufunguo ningekuwa nimebadilisha nguo na wewe.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Ila leo nina kitu kipya nilikuwa nataka nikwambie. Nilivyokutana na kaka yako katika harakati harakati za kuongea, unajua nyinyi ni watu wazima mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna mambo nilikuwa namweka sawa kuhusu ile sakata lenu la funguo. Nimeongea naye lakini kweli nimeamini kaka yako bado kuna kazi ngumu nahitaji uifanye. Kwa sababu ni ndugu yako. Lakini alichokuja kunishangaza, da, kanitongoza.
Unasemaje?
Subiri kwanza baba. Maana nishachoka kutembea. Haya, tunaenda wapi?
Yaani wewe mke wangu nisikize. Hapa ni hatua kwa hatua, mguu kwa mguu. Kaukwaju kama hajarudi muda huu, saa 11 hii hajarudi. Hapa kurudi kwake ni saa 5 usiku. Tumtafute mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, mpaka tutampata huyo.
Kanitongoza.
Ah, twende nje. Twende, twende nje.
Na wewe bwana mambo ya kukabana huyu mimi nishachoka haya mambo ya kukabana kabana haya.
Njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Umeshoka kitu gani? Wewe si nilikukataa swala lako la kutongoza tongoza ovyo wewe.
Oho, nishayatibua hapa. Ama kweli sheka alishwa kitimoto. Kama.
Alafu haya masuala yako mimi nishayachoka. Yaani mimi ni kakako lakini heshima huna. Kwa nini tunakaa tunakabana kabana muda wote rafiki yangu?
Sasa baba tungeacha mabegi nyumbani.
Mabegi? Hey, hivi unajua ile nyumba? Nyumba yenyewe kwanza haina fence. Tunaweka mabegi nje. Na wewe nilitamani nikuache pale pale, ila nikaogopa watakuiba.
Sasa mume wangu, husband sweetheart. Kwa hivyo nitembeza vyote na ulivyonichosha utaenda kuvilipia nyumbani.
Kama umechoka kwa nini utongoze?
Nimemtongoza nani sasa?
Sio.
Unaona sasa mambo yako?
Unajua mimi haya mambo mimi nishayachoka, mimi nishayachoka mimi. Au kwa sababu nakaa hapa ni kwako. Eh? Niambie Nei, kama niondoke niambie. Mimi maisha nishayachoka mimi. Bora tu mimi niondoke au kwa vile nakaa nyumbani kwako. Fresh tu mimi naenda kulia hata kwenye kaburi la bibi. Nishachoka mimi.
Utanifanya nini sasa?
Hapo hujui tuko barabarani, watu wote wanatuangalia sisi hapa. Unaongea maneno kama ndo maneno gani sasa mke wangu eh?
Twende tukamtafute kwa ukwaju.
Bwana mshikaji wangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo naomba nikuelekeze afu nisikilize.
Sema nini jomba? Wewe huwezi ukawa mwanangu. Yaani mimi mwanangu mimi napoteza ufunguo afu nyinyi mnachukua mnaubana. Eh? Mimi nazalilishwa na dadangu yani, eh? Nakabwa mimi. Nyinyi mnaniangalia tu. Sasa ndio ushikaji gani huo? Afu sasa hivi unakuja mwanangu sijui kama mshikaji wangu. Oya jomba. Mimi ushikaji na wewe kuanzia leo siuhitaji.
Best yangu, punguza jazba. Na jambo kidogo tu la kukuelekeza, la kukufahamisha. Unajua nilikuwa nataka nini? Unitongozee dada yako.
Jomba, nikwambie kitu. Kama huna mada yote ya kuzungumza, bora ujikatae. Hivi wewe kwa akili zako kweli, yani mimi nimtongoze dadangu kabisa, yani nikutongozee wewe? Hebu jaribu kurudia kwanza hiyo sentensi ulioimalizia ya mwisho hiyo kwanza.
Nisikilize best yangu. Nilikuwa nahitaji unitongozee dada yako. Nimempenda kinoma noma.
Kwa mfano kama wewe, mimi ndo ningekwambia hivyo, ungenipa jibu gani?
Ningekuwa mimi ningekujibu shiti tu. Ila lakini
Hapo hapo. Hilo hilo jibu tu la kwanza mimi ndo nalihitaji. Kwa Bobwe, huna mada ya kuzungumza hapa. Hebu tembea. Wewe nikatai jomba, vipi wewe?
Taarifa ni hivi, unitongozee dada yako. Dada yako nimemind kinoma noma. Tena hivi mwa.
We kavu nini wewe? Afu huyu hapa jomba huyu na mind kishenzi yani. Huyu ndo alinichukulia funguo yangu. Ngoja nikashtue lile bomu langu pale nyumbani. Afu lije limuakie ndo ataelewa.